Ni mwelewa mkubwa kwa sababu nimeenda shule, lakini pia ni kiongozi asiyogopa jambo lolote, sababu huwa naamini kwenye haki. Dakawa tuna vitu vitatu vinne muhimu sana kwa sasa, kwa sababu huu ni mji unaoendelea, lakini sisi kuwepo barabara karibu na, yani kando kando ya lami, barabara kuu itokea Dar es Salaam kwenda Dodoma na mikoa ya kanda ya Ziwa ni fursa ya uchumi pekee yake inayotosheleza. Na waahidi kwamba tutakapokuwa tumechukua serikali tutaipanua parking ya magari kwenye kijiji cha Dakawa, kwa sababu ni center kwa sasa. Kwa tutaweka parking pande zote mbili ambazo zinatakiwa kisheria, ili malori yanayotoka mikoa ya Dar es Salaam na kuendelea kwenda mikoa ya Ziwa na nchi za jirani, wanapochoka wao wana sehemu ya kupaki watu wauze mpaka asubuhi. Naomba mnipe hiyo ahadi, naomba mnidai hilo kwa sababu ni jambo dogo ambalo liko chini ya diwani, ni kwa masuala ya mahusiano. Kwa tutaipanua ile mheshimiwa, na tutafungua biashara kwa kina mama na vijana kufanya biashara masaa 24. Ukipita barabara ya kwenda Arusha pale Mombo, hata ushuke saa 9 utapata nyama choma, kuku, kila kitu mpaka asubuhi. Kwa nini siwe Dakawa? Sisi wenyewe. Jambo la pili kwa Dakawa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, hitaji kubwa pia ni soko. Kwenye ilani hii kwenye kurasa ya 37 2.9 imetaja namna kuendeleza vijiji ikiwepo ujenzi wa masoko. Soko la Dakawa sasa la kisasa tunakwenda kupata kupitia ilani ya 25-30. Tusipofanya basi mtuulize miaka inayokuja, lakini ilani imetaja na sisi Dakawa tunahitaji soko, kwa sababu Mheshimiwa Katibu, hapa Dakawa tuna shamba kubwa la umwagiliaji la Dakawa yenye hekta 2500 zinazolimwa, ambayo tunaisalisha mpunga kwa kiasi kikubwa, lakini pembezoni mwa mto hili maeneo mengi mashamba nje tunazalisha mpunga mkubwa. Tunahitaji soko ili tusiwe tunauza mchele kwenye mashine za kusaga, tuwe tunauza sokoni, gari inakuja inapakia mchele inapeleka mikoa inayohitaji mchele. Inafika mahali watu wanafunga mashine za kibiashara, lakini tunafunga hata nyumba tunapeleka watu shule ya msingi. Hili ni jambo ambalo liko chini ya uwezo wa binadamu yoyote duniani. Binadamu amepewa uwezo hata kuhamisha mlima. Imeshindwaje tuzuie mafuriko Dakawa? Inawezekana. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, nikuahidi kwa jambo hili tutashirikiana na serikali ya wilaya, lakini pia kuomba pia misaada kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu tukipata mfereji mkubwa unaounganisha mto katika bwawa la hatari, kuwa na mfereji mkubwa kupeleka maji mto Wami na pale inapokea Wami, kuwepo mfereji mkubwa, hatutakuwa na mafuriko tena Dakawa. Niwaahidi hili, nitapambana kwa uwezo wangu kuhakikisha jambo hili linafanyika, na sio fedha nyingi. Tukiwa na milioni 100, Mheshimiwa Katibu, yakasimamiwa vizuri na kwa weledi bila ufisadi, tumezuia mafuriko Dakawa. Ndugu zangu, tukishirikiana pamoja nitaisimamia hili.
Mambo yote haya ili yatekelezeke, Samia yeye analeta hela, hela zote anamwaga bungeni pwa. Pale bungeni tunagawana wabunge. Lakini ili upewe hela Dakawa tunahitaji muhtasari wa kamati ya maendeleo ya kata, naita ODC, kwamba hiyo miradi mnaitaka, mkimleta diwani Joshua mambo mteremko. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu, tunaenda kufanya maamuzi kwenye kata ya Mvomero, kata ya Dakawa tunapiga kura 30,000. Tukawahamasishe wenzetu wakajitokeza wakapiga kura kwa wingi, ili matokeo yakitangazwa Dakawa tuongoze. Mwamba Ngoma navutia wapi jamani? Tukiongoza Dakawa kwenye kata za nchi tumepiga vizuri, tumelipiga zumari vizuri, basi tutaambia kwetu. Ni wasihi vijana wenzangu, wakina mama, wakina baba, hebu tujitokeze kwa wingi, tuyaone mambo yaliyofanyiwa na Chama cha Mapinduzi, tuangalie maisha yetu ya baadaye, tuende tukakichague Chama cha Mapinduzi. Diwani Joshua apate kura za kutosha. Mimi mbunge Sara Msafiri, uzoefu nilionao ndani ya serikali hii na uzoefu nilionao kutoka kwenye maeneo mbalimbali, ninaomba mkatukopeshe imani sisi vijana, mkatukopeshe imani, mkatupime kama Pima wengine awamu zilizopita. Wamepita wabunge wengi hapa na ni kaka zangu. Safari hii chama kimeleta mwanamke, na nataka niwaambie sitawaangusha, nikopesheni imani zenu wanadakawa. Ninayaona maisha mazuri ya wanadakawa, tushikamane. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Maisha yetu ya Dakawa ni zaidi ya boksi la kura.
Sema.
Hebu nikopesheni miaka 5.
Umepata.
Alafu baada ya miaka 5 tuje tuulizane. Ninaamini mtaenda kunichukulia fomu bure. CCM oye! Ninachoahidi ni utumishi uliotukuka. Mimi ni mwakilishi tu kwenye nafasi ya ubunge. Tungekuwa na utaratibu kwenye dunia hii wote tungeenda bungeni. Kwa hiyo ninawahakikisha nitakayoenda kuyasema bungeni lazima nije nione Joshua vikao kwenye kata na matawi, wananchi ndio wanataka hivi. Tupite vijiji kwa vijiji tukasikilize, ili haya tunayoyapeleka bungeni ndio ya wanadakawa.